Vyanzo vilipo, lakini pia tumeona eneo hili ambayo maji yanapokelewa, kutibiwa na baadaye tunajenga pale tenki ambayo itakuwa yanakuwa stored afu baadaye kwenda kwa wananchi kwa maana ya distribution. Tumepitia pia nyaraka, tumeona yapo ambayo tumeyaelekeza, natamani tupate majawabu yake mapema kabisa kama ambavyo tumeelekezana. Lakini Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika mradi huu. Kufikia mwezi wa 12 mradi utakuwa umekamilika, ukamilike kwa wakati, wananchi waanze kupata huduma ya maji kama ambavyo tayari wameshaanza kupata huduma ya maji kama tulivyoelezwa, ili sasa mradi ukamilika, wananchi waendelee kufurahia huduma hii ya maji ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesogeza karibu na wao. Tutumia jumla yake bilioni 5. Lengo la serikali na Mheshimiwa Rais ni wananchi waendelee kupata huduma hii ya maji, huduma ambayo haina mbadala wake, lazima yatumike maji. Maana unaona Mheshimiwa Rais hata kama fedha nyingi, lakini bado anaendelea kuleta ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma hii muhimu sana. Maji hayo lazima yawe safi, salama na yenye uhakika, lakini pia yasogezwe karibu na makazi na huduma za wananchi ili wasiende umbali mrefu sana kupata huduma ya maji.
Mahitaji ya maji ni lita milioni 90 kwa siku. Mamlaka ina uwezo wa kuzalisha lita milioni 71.5 kwa siku, sawa na asilimia 79 mahitaji ya maji. Kutokana na changamoto ya uhaba wa maji, mamlaka inaendelea kubuni, kusanifu na kutekeleza miradi mbalimbali ya maji ili kukidhi mahitaji ya maji kwa sasa na baadaye. Ndugu Mwasekwa ni moja ya miradi inayotekelezwa ili kuongeza uwezo wa mamlaka ya kuzalisha maji kwa lita milioni 2 kwa siku na kuboresha huduma. Mradi huu unachukua maji kutoka kwenye vyanzo viwili vya mto Hanzya na mto Hasara. Mradi unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mfuko wa Taifa wa Maji kwa gharama ya shilingi bilioni 5.153. Utekelezaji wa mradi huu ulianza Machi 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Mradi utahudumia wananchi wapatao 42,000 waishio kata za Mwasekwa, Iganzo na Ilemi.
Sana Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji. Maana kata ya Mwasekwa ilikuwa na shida ya maji miaka mingi sana. Tunasema asante kwa kutuletea maji, umetutoa mama ndoo kichwani. Maji tulikuwa tunapata mtoni, kulikuwa mbali. Sasa kwa mama wajawazito ndio ilikuwa shida sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.